Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS EJ Lema kupitia mtandao wa Twitter ameamua kufunguka kile ambacho kimepostiwa na gazeti la Mwanahalisi. Gazeti la Mwanahalisi katika ukurasa wa mbele limeandika kwamba dili limebuma, halafu kichwa kingine cha habari kinasema ninatishwa Jaji Warioba. Amesema Jaji Warioba anatishwa. GODBLESS Lema ameamua kuzungumzia hilo la Jaji Warioba kutishwa, na nukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema, na nukuu hili chapisho, na nukuu: kutofautiana kimaoni sio uhalifu wala haumpi mtu au kikundi chochote haki ya kutumia vitisho, hofu au nguvu. Taifa linaloheshimu sheria haliwezi kuvumilia mazingira ambayo wazee, viongozi au raia yeyote anatishwa kwa sababu ya msimamo wake au kauli zake. Mzee Warioba, usinunue uoga hata kama hawakuuzii kwa bei nafuu. Mungu na umma uko nyuma yako, haki itasimama. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema. Huu ni waraka ambao GODBLESS Lema amemwandikia Joseph Warioba katika mtandao wa Twitter. Na ifahamike kwamba hili ni gazeti la Mwanahalisi ambalo limeandika kwamba maneno ya Joseph Sinde Warioba anasema ninatishwa, amesema ninatishwa Jaji Warioba alipofanyiwa mahojiano ya moja kwa moja na gazeti la Mwanahalisi amekiri kwamba anatishwa. Ni akina nani wamemtisha? Akina nani amemtisha? Gazeti hilo limeweza kueleza kwa ukubwa. Nadhani hili swala haliwezi hata kuhitaji kuulizwa. Nadhani mnajua ni akina nani wanamtisha Joseph Sinde Warioba. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika eneo la comment section. Wa kwanza anaitwa Profesa Faida anasema hawa vilaza wanaunda na kulipa vikundi na dola kuchochea chuki za kidini. Lakini Esther Maka anasema silaha ya kwanza ya nchi na yenye nguvu duniani ni umoja wao. Lakini Vilax anasema sio tu asinunue uoga, apewe ulinzi, tusipuuze usalama wake. Lakini Mdude anasema kuna kitu serikali halamu inatafakari. Lakini Joseph Maro anasema afikiri ni waziri mstaafu anapitia haya, mimi na huu na huku matumbo isijulikane itakuwaje. Lakini Deshumia anasema another big mistake kwa wanaojiona watakatifu. Lakini Ben MB anasema Mungu hatarudisha hataruhusu jambo baya likukute wewe Warioba. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la GODBLESS Lema. Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.